Yes, God bless you, God bless you. Leo ninaendelea kukufunulia siri zilizojificha kwa muda mrefu. Nitakueleza kwa kina mazingira matatu ambayo haupaswi kuishi kama unahitaji kufanikiwa hasa kiuchumi. Sio kila ardhi ni ya kuiombea. Ardhi zingine unapaswa kukimbia. Usiwe na kichwa kigumu, nitakutolea mifano thabiti kupitia maandiko matakatifu ya Biblia. Hata kama umeokoka, hata kama unampenda Mungu, hata kama una neema, hata kama Mungu amekubariki, ukikosea kukaa kwenye ardhi sahihi, huwezi kufanikiwa. Na mwisho wa siku lazima utaangamia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 13, kuna mtu alikuwa anaitwa Antipa. Mungu anamwambia Antipa baada ya kufa, na kujua ulikuwa shahidi wangu mwaminifu na ulilishika neno langu. Lakini makosa aliyoyafanya Antipa, alikuwa anaishi sehemu ambapo kuna kiti cha enzi cha shetani, jambo lilompelekea Antipa kuuawa. Huyu mtu alikuwa amebarikiwa na Mungu na Mungu alikuwa anamtambua, lakini alikosea kukaa kwenye ardhi, alikaa kwenye ardhi ya giza, ndio maana aliweza kufa. Ukisoma kwa habari ya Ibrahim, ukisoma kitabu cha Mwanzo 12, Mungu anamwambia